Pata habari moto moto, habari za dunia kutoka FREEZA TV. FREEZA TV ipo kwa ajili yako.
Tunaimba makambi yako
Makambi, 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 makambi mwaka 2019.
Ni katika kusherekea mkutano wa makambi, hapa nazungumzia sikukuu ya vibanda,
Kama ilivyoandikwa katika Ezra 3 na lile fungu la 4.
Wakaishika sikukuu ya vibanda kama ilivyoandikwa.
Ni mkutano mkubwa wa makambi unaokwenda kufanyika katika mtaa wa Urambo
kuanzia siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 7 2019
hadi tarehe 3 mwezi wa 8 2019
katika kanisa la Waadventista wa Sabato
ambako ndiko eneo la mkutano.
Wa sherehe hizi.
Mkutano utakuwa na moto ambao unapatikana katika kitabu cha Mathayo 6 na lile fungu la 33.
Yaani
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Pia mkutano huu utaongozwa na Mungu mwenyewe kupitia watumishi wake ambao ni Mchungaji Daniel Mshora wa ECT. Hapa anazungumzia Conference ya Mashariki mwa Tanzania.
Mchungaji Wilbert Mpungusa kutoka WTC, yaani Conference ya Magharibi mwa Tanzania,
na Mchungaji Abieza Ndahali kutoka Uvinza Kigoma, bila kusahau kwaya mbalimbali zitakuwepo hapa. Nazungumzia
Jerusalem Kwaya kutoka Bloko Kwaya,
Kichangani Kwaya,
Boma Village,
Itundu Kwaya na makundi yao yote yatakuwepo. Pia vikundi mbalimbali na waimbaji binafsi watamtukuza Mungu wa majeshi katika mkutano huu.
Na yote haya ni kwa mujibu wa neno kuu la mkutano lililo
katika Yohana 12 fungu la 26,
Yaani tumika uheshimiwe na Bwana. Kumbuka mkutano wote watamtukuza Mungu kwa wimbo mkuu ulio katika vitabu vya nyimbo namba 129,
Kumtegemea Mwokozi. Njoo tubarikiwe pamoja na kujifunza masomo mbalimbali
kama kaya na familia,
jinsi ya kumtafuta mwenzi wa maisha,
afya na kiasi na mengine mengi yatakuwepo chini ya mchungaji wa mtaa wa Urambo, Pastor Elisha Ulenge. Hakuna kiingilio,
Hakuna ubaguzi wa rangi,
kabila wala dhehebu la mtu, kwani nyote mnakaribishwa sana.
Yote haya yanapatikana ndani ya General Artist Designer.
Urambo, Tabora. Karibuni sana. Bwana akubariki. Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwaalika katika mwaka huu wa 2019 katika mkutano wetu wa makambi utakaofanyika mwezi wa 7 tarehe 28 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Mkutano huu makini wa makambi ni mkutano ambao si wa kukisiwa isipokuwa umeandikwa katika maandiko matakatifu. Napenda nisome mafungu machache ambayo yapo katika Biblia. Hayo ni Nehemia sura ya 8, fungu tunalolisoma ni lile la 8. Biblia inasema, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Kwa hiyo huu ni mkutano ambao umekusudiwa, utatumia muda mwingi kwa ajili ya kuwafunza watu, kuwafanya watu waweze kuelewa maandiko matakatifu, lakini pia kutakuwepo na mashauri mbalimbali, kutakuwepo na huduma za ubatizo, kutakuwepo na huduma za kuweka watoto wakfu na huduma zingine kadiri itakavyokuwa imepangwa katika mkutano kama huo. Hivyo basi niwaalike, kwa kuwa mkutano huu ni mkutano uliopangwa na Mungu mwenyewe, na yeye anasema katika maandiko sehemu zingine ya kwamba tusiende katika mkutano kama huu mikono mitupu. Kumbuka sadaka yako ya shukurani, lakini unapokuja katika mkutano njoo na moyo uliofunguka, ulio tayari kupokea baraka za Bwana, ulio tayari kupokea maungamo ambayo yatafanywa katika mikutano kama hii, ulio tayari kutoa maoni, ulio tayari kubariki watu kwa njia ya nyimbo Pamoja na huduma zingine zitakazokuwepo katika mkutano huu. Ninawakaribisha sana. Mungu awabariki.